Leo nipo tena na mzee Saidi kulingana na kilichotokea juzi bwana, kilikuwa ni kikubwa sana. Jana tukashindwa hata kufanya interview maana pressure ilipanda, ila leo alhamdulillah, Mungu mwema, mzee wangu kidogo yuko imara kidogo. Kwanza tuanze tusalimiane na mzee wangu, tuwaleteni burudani wapenzi watazamaji wa Chapesa Media. Mzee wangu shikamoo.
Marahaba, hali yako bwana?
Safi, mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maendeleo ya afya kidogo.
Si jambo sasa hivi. Nimepiga piga masindano ya hayo ya pressure kidogo, pressure imeshuka.
Na mimi naona mpaka leo nakuja kwenye kitonge hivi, at least na mimi nashukuru Mungu bwana, maana ya juzi moto haushuki haupoi.
Lakini moto ni ule ule. Moto ni ule ule. Hakuna kuogopa kaburi, kila mmoja atakufa.
Hiyo ni wajibu maana
Yani hiyo ni lazima. Yani kama vile kuitetea Simba ni kama kaburi vile binadamu.
Waarabu wanasema kulu nafsi.
Nafsi itaonja umauti.
Safi kabisa.
Kwa hakuna atakayebaki duniani. Sote tutaondoka, lakini kwa muda maalum. We kama saa 2, mimi saa 3.
Tunatofautiana muda na siku na masaa,
Muda tu na siku basi. Na masaa ya kuondoka pale nyumbani kwako ile ya mwisho ile wanakusogeza msikitini, uko na wenzio, ukitoka pale sasa wakishakupa kichogo kaka, hiyo ndo kwa heri. Ndio unajua na mimi muda wangu umeshaisha.
wanakuacha mwenyewe huko, umeshaisha hiyo.
Huku duniani tena bye bye.
Swadakta, swadakta, swadakta.
Naam Sheikh.
Mzee wangu, tuanze na hili jijini Botswana, mnyama Simba dhidi ya Gaborone pale jijini Botswana, Simba akiibuka ushindi wa goli 1, Volcano akiwainua wana Simba na kuwarejesha nyumbani kwa ushindi wa goli 1.
Naam.
Kwanza tuanze hii dakika 45 mpaka 90 ya Simba walivyopata na ule ushindi. Unaozungumzaje ushindi wa wana Simba?
Kwanza wale wachezaji walikuwa wameingia wameshaathirika kisaikolojia.
Kivipi?
Aha. Baba yao wanaondoka. Hivi wewe ndani ya nyumba baba anaondoka na wakati wewe ndio umewaleta pale, kaeni hapa tufanye kazi, alafu wewe unaondoka. Kutakuwa na usalama pale?
Kwa hiyo wanaenda kucheza tayari baba wanajua hayupo.
Baba hayupo, kashatuaga. Jamani, mimi nimesimama hapa, nasimama hii ya mwisho. Lazima wale ni binadamu. Lakini Chapesa tukae tuangalie, turudi mbele tuende nyuma, au turudi nyuma tuende mbele.
Ndio. Na mbele kabisa.
Si ndio?
Leta maneno mzee Saidi.
Kwa nini kila siku makocha tu wanakimbia Simba pale?
Kwa nini
Kwa nini kila siku makocha wanakimbia? Je, wabovu? Je, shida? Tuanze kuwahesabu makocha walioondoka Simba. Alafu wakifika kwenye vile vilabu wanafiti, lakini Simba hawafiti.
wakija huku wanaharibu, ila wakitoka nje hapo?
Wakija huku wanaharibu kazi yao, kufumuliwa na Yanga tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mzee Saidi, mchezo wa juzi kuwa wako chini ya kiwango, sababu kubwa ni kuondoka kwa kocha.
Kwa kocha wao tayari kaishawaaga. Jamani, mimi niko na nyinyi kwa hii mechi ya mwisho. Sasa wewe Fadlu umenileta, wewe tena unaondoka, mimi nabaki na nani? Wewe mwajiriwa na mimi mwajiriwa. Lakini wewe ndio umenisababisha mimi nimekuja hapa. Wewe unaondoka, sisi tunabaki na nani? Lazima sintofahamu iwasumbue ndani ya vichwa wale wachezaji. Wale binadamu sio ng'ombe.
Safi kabisa.
Wale binadamu usifikiri punda wale, useme kwa kwamba yoyote akija akipiga mluzi tu wameshaondoka. Wale binadamu na wenyewe wanakaa wanafikiri, je, malaika ajaye
Anakuja kwa mfumo huu, tutakaa na maelewano gani?
anakuja kwa mfumo? Na ndio maana kuna mesali nasema hivi, ni heri ya Firauni kuliko malaika ajaye. Humjui huyu malaika anakujaje? Heri ya huyu Firauni mnaonana naye kila siku. Mnapambana naye, huyu Firauni mimi nikipita huku, yeye ataingia huku.
Ndiye anaingia.
Lakini huyu malaika anayekuja mimi simjui. Kila mmoja ana wasiwasi na hatihati ya namba zake.
Kuwa nitapangwa au sitopangwa,
Sasa hivi pale benchi lote halina mtu lile. Yule bwana kumbe nasikia kaondoka na takataka zake zote.
Tetesi hizo.
Msimfuate sote tesi, si Afrika Kusini wametofautiana ndege pale. Hawa wanaenda huku, hawa wanarudi huku.
Huenda kwenye mapumziko pale yupo, kwa sababu kuna mechi iliyochezwa na kama siku tatu mbele au mbili, afu aende tena na mchezo, wajiandae na mchezo mwingine. Huenda pale kaifika kuiangalia familia.
Sasa ngoja, wewe kama wanaenda wanajiandaa na nani? Matola ndio kama hivyo ana kadi nyekundu. Na Matola akapewa kadi nyekundu kwa ajili ya timu. Kwa mara ya kwanza ndio namuona Matola anafoka kwa ajili ya timu.
Hilo tunaliongelea mzee Saidi. Dakika naona ilikuwa kipindi cha pili, Selemani Matola anapewa kadi nyekundu kulingana na naona kama walienda katika benchi la Gaborone au ilikuwaje pile
Wale hawakuenda kwenye benchi la Gaborone. Wale walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanataka wafanye sabu. Alafu kocha nani golikipa
Simba ataka kufanya sababu kipindi kiko kule ameanguka kafanywa faulo.
kaanguka, kafanyiwa faulo.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa mnaowaita sio makamisa wanaoshika vibango vile. Yule ndio alikuwa analeta upuuzi, ndio Matola alikuwa anamwambia acha utoto, acha ujinga.
We vipi bwana wewe, unaona mtu kaanguka kule, amwendi kumwangalia, huku unazuia sabu, umeweka kibendera lako chini.
Kwa hiyo huyu huku wa mwenye substitute huyu ndio alikuwa anachelewesha huyo wa sabu.
Ndio maana yake, ili kusudi huyu asiingie. Wewe mpira una fitina nyingi. Wale si tumewafunga goli wale, sawa, wao wa Tanzania, watu wa Simba wanaona kama sisi wale wametuzidi kiwango. Haki ya Mungu na Mtume na kuhakikishia wale hawajatuzidi kiwango.
Kwa hiyo kiwango chao ni cha kawaida.
Ni kiwango chao ni cha kawaida, ni cha kawaida.
Ila sababu kubwa iliyopelekea Simba kucheza ndio na wanaongoza wale katika ligi yao namba 1.
Ni kweli wanaujua mpira. Umenielewa? Hata hawa waliocheza na Yanga wanaongoza kwao Angola.
Wale nafasi ya pili.
Wale wako nafasi ya pili, lakini wazuri.
Wiliete nafasi ya pili.
Si umewaona?
Ndio.
Wamefungwa goli ngapi? Wamefungwa goli 3, lakini wamekutana na timu ambayo imekaa muda mrefu.
Tatu, chuma tatu.
Lakini Simba ndio imetengenezwa upya. Kuna wachezaji wangapi tuhesabu waliobakia pale?
Pale Simba iliyoisha.
First 11 iliyoisha.
Pale wanafika kama wanne au watano.
Ukiwahesabu wanafika wangapi? Tu kwanza tuchukulia nyuma.
Kamara, kuna Shomari, kuna Chamu.
Kabaki nani? Kabaki Kamara, kuna Shomari, kuna Shamoa, nani si ndio huyo Kalabwa?
Ndio, Kalabwa.
Tuseme Kalabwa, alafu huyo unasema bwa.
Chamu Kalabwa. Hamza.
Hamza kucheza.
Hamza kikosi cha kwanza ile first 11 ya kwanza kucheza. Ile ya juzi, ile mechi ya juzi.
Tunasemea pale ile ya juzi ile walioingia pale first 11 ile iliyotupeleka finali, tuwahesabu.
First 11. Ndio.
Kuna Kalabwa.
Ndio. Kwanza kipa Kamara, Kalabwa, kuna Kapombe, kuna Mpanzu, kuna Ahoua alicheza na Mzamiru aliingia kipindi cha pili.
Kwanza Kamara. Alafu kuna Kalabwa, kuna Kapombe, kuna Mpanzu, Aua, alafu Mzamiru aliingia kipindi cha pili. Tufanye goli limepatikana kipindi cha kwanza.
Wao ndio walianza. Goli kipindi cha so tufanye goli kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo tulikuwa na watu wangapi?
Watano
Watano, tuseme first 11 ya mwaka jana ambayo ilitupeleka finali.
ya kwanza.
Sasa ukitoka pale unaongeza 6 mgeni, 7 mgeni, 8 mgeni, 9 mgeni, 10 mgeni, 11 mgeni. Watu wangapi hao? 6. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio nakupata mzee.
Wale bado hawajaelewana. Alafu bado hawajaelewana kwenye muunganiko, hawajakaa sawa, kocha anaondoka.
Kwenye muunganiko hawajakaa sawa.
Unategemea nini? Na sasa kwa nini makocha wanaondoka wale wamekaa? Kwa nini na wao wasitoke?
Wapi? Viongozi.
Sasa kumbe wale kila siku makocha wanaondoka, kila siku kubadilisha timu.
Sasa mzee Saidi.
Kama timu yetu ile iliyoisha ilikuwa ina shida gani?
Sawa, mzee Saidi. Sawa, mzee Saidi. Kwa hiyo nataka kuniambia au kwa wewe muono wako, Fadlu anaondoka sababu ni uongozi au kule anakoenda kuna donge nono zaidi ya Simba ambalo lilikuwa analipwa hapo?
Kaka, na ndio maana nilisema hivi, kama nakutana na Fadlu, hata hilo donge nono angelizalau.
Kama
Ningekutana na Fadlu, hapa kakaa Mo, hapa kakaa Fadlu, mimi nakaa hapa.
ungeenda kumaliza.
Namtizama Mo, namtizama Fadlu. Namwambia Fadlu, unaiacha timu? Timu umeitengeneza wewe, si tuko katika maumivu makubwa sana.
Ndio.
Usishangae kufungwa na Yanga, wanaokuumiza ni hawa hawa wanaokuhujumu, hawa wanaojifanya viongozi uchwara. Tunakuomba usiondoke. Kuna mengine mimi ningeyaweka pale. Shekhe, mimi na uwezo wa kuongea na mtu yoyote.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Alafu namwambia na yeye mwenyewe tajiri. Tajiri unatoa pesa unampa huyu. Na hichi chote ni kwa sababu wamefanya usajili watu wawili. Bwana Fadlu, unamtaka nani? Namtaka yule, lete.
Kumbe kuna sababu ambayo inayosababisha huyu aondoke, kumbe huku chumbani.
Na wale ndio wametoa shindikizo. Na yeye mwenyewe Fadlu alisema kabisa, mimi sio nitaona ajabu kuondoka kabla hata ya mechi ya Yanga.
Kwa hiyo alishaanza kutoa taarifa mapema.
Aya, si anaona hawa, mimi sintoshangaa kuondoka. Akataja akaondoka Shemaloni, kaondoka yule nani yule nani yule nani nini nani wetu yule alikuwa anacheza ngoma, umeelewa bwana?
Ngoma.
Akasema mimi nitaondoka. Na kweli alishaona kwa kwamba hapa kila siku nafungwa mimi tu na Yanga, timu naiandaa, mwalimu ndio mwenye kujua. Yule kaondoka na mengi ndani ya kifua chake.
Ila hakutaka kuyaweka bayana.
Hakutaka kuyaweka bayana, angeyaweka bayana yule kama si tunavyoongea, mama yangu mzazi wange aka wewe bana wewe, wale wazungu wanaondoka na vitu vyao, mzungu anakaa nalo moyoni.
Kwa hiyo wanachama mngeandamana. Tofauti na sisi ngozi nyeusi.
Yule Mwarabu alishindwa, aliyasema yote kipindi tunapigwa 5. Si alisema yule? Alisema wamemlazimisha Aishi Manula aende akacheze, wamemvika gunia. Wewe unafanya mchezo bana wewe bana wewe, si tuna sasa anakwambia Aishi Manula hajakaa sawa, anaumwa huyu.
Walimvisha guni. Ndio.
Anaendaje kucheza? Sijamtraining vizuri. Yule nani sijui alikuwa anamuita Kaguta sijui Kangata sijui nani yule kocha yule aliondoka wa magolikipa yule Mtunisia sijui yule.
Ndio.
Anawaambia kabisa, anasema agizo limetoka juu. Juu kwa kina nani? Si hawa hawa. Juu kwa kina nani? Si ndio hawa hawa wanaotusaliti.
Kwa hiyo wanaowageni pressure huku wanachama tayari ni uongozi wenyewe.
Wenyewe mule ndani wamekaa kwa ajili ya biashara zao, sio kwa kuisaidia timu. Timu ndio inawafanya wao wanakaa. Sasa tu tunawaambia hivi, ile ni starehe.
Ndio.
Tokeni starehe kutuletea sisi mashabiki na wanachama wa Simba, mmeshashindwa, ondokeni.
Mtuache.
Tuachieni timu yetu, watakuja watu watakuja kuisimamia. Kwani nyinyi tu kila siku? Bwana mmoja ananiambia Mzee Saidi, ni huyu bwana ni wa Simba.
Ehe.
Ana udevu mpaka hapa, ananiambia Mzee Saidi bado tunaendelea kuwa na tabu. Nikamwambia unasemaje?
Bado tabu inaendelea.
Akasema tabu bado inaendelea. Na kuna mtu mmoja akanipigia simu anasema si nyinyi Simba tutawafungeni kweli kwa uongozi wa watu wa Yanga hao, tutawafungeni kweli, na ni mtu kiongozi kabisa.
Huyu anayeongea ni nani? Ya? Wagalatia na
Aya wewe bwana wewe, anakuambia tutawafungeni mule, nyinyi hamna uongozi. Lakini nashindwa kuelewa washabiki wa Simba. Tupige kelele, starehe hatuna, kila siku unapigizwa kelele barabarani mnazomewa.
vilio vinaendelea. Huo ni nyingi Mzee Saidi unahisi?
Kwani wao ndio wameambiwa waiongoze Simba milele?
Hapana.
Kwani muda wako umeshachoka, umetoka, si uondoke?
Ndio.
Kwani ukisema mimi nimedesign
Huenda pengine si ile kuna miaka imepangwa kuwa ya uongozi miaka 3 4.
miaka umeshashindwa. Hebu nisikilize, hii sio nchi.
Ehe. Ndio.
Useme kama unaongoza nchi kwa kwamba bana mimi mpaka nimalize muda wangu.
Mkataba wangu.
Umeshashindwa kwa bana mimi jamani, kelele zimezidi. Na mimi kila siku nikifika Yanga wananitungua. Kila nikija wamenipopoa, kila nikipewa wamenifunua za uso. Sasa unakaa unafanya nini?
Wanakufunua kila kukicha.
Za uso. Kila kukicha watu kisema tumekufunika umefunuliwa.
KO nyingi. KO nyingi unatembezewa.
KO nyingi. Yaani wewe kila ukikutana na Yanga wanapanga dozi tukufunge ngapi? Wewe hakuna mtu alionikela mimi kama yule kocha Gamondi. Gamondi anasema wakija kwa hasira ya kutaka kurudisha tano na wafumua vibaya.
Aha.
Gamondi wewe, Gamondi wewe kuongea Kiswahili wewe Gamondi.
Lakini tetesi zinazoongeleka Mzee Saidi, huenda uongozi wa Simba.
Huo upuuzi achana nao.
Eh?
Wewe huwezi kumchukua Gamondi ukatuletea Simba pale. Wewe kaishatoka Yanga wewe bwana wewe vipi wewe? Yule ana simu za wale kina Usmani Bey wale anatembea nazo simu wewe. Hiyo Singida yenyewe akina nani? Wasituletee upuuzi ili kusudi tuendelee kufungwa. Mimi nalipinga hilo. Wako watu wa Simba wanaoweza kuja kuisaidia.
Ulitaki. Lakini CV yake sina uwezekano kuja pale Simba kuongoza Mzee Saidi.
Hakuna, hakuna. Wewe mtu kaishatoka kwa mwasimu wako unamleta na kuja kufanya nini?
Kwani haiwezekani?
Mje mfungwe vizuri.
Haiwezekani.
Ah basi nasema hivi, CV sio mumlete aje akae pale.
Kinachoangalika si CV lakini Mzee Saidi. Ehe. Ila
CV watu wengi wana CV za kukaa. Mgunda na CV.
sasa tuache hilo. Wewe binafsi hauhitaji Fadlu ndo iwe ni official kuwa anaondoka. Nani haja akave nafasi ya Fadlu ili Simba iweze kufika hatua iliyokuwa bora?
Sasa wewe bwana, wewe unauliza swali nani official? Official si tayari Fadlu yuko hapo. Timu imerudi haina Fadlu.
Sawa, ndo nimesema nani aje akave nafasi ya Fadlu?
Timu haina hata makocha, wale makocha wenyewe wameshaondoka, wamepitia kule kule.
Technical bench.
Kuna mtu mmoja amenipigia simu asubuhi baada ya mechi. Si imechezwa usiku.
Usiku ndio. Ilicheza mbili.
Akaniambia baba ye, nikaitika ye baba. Akanisalimia kwa Kinyamwezi, nikaitikia. Tukaongea pale, akaniambia bwana una habari? Na mimi a. Kocha ameondoka kule na wenzie wote.
Kocha.
Na takataka zake kabeba kaondoka nazo.
Kwa technical bench yote kaondoka nayo.
Lote. Kisa akipigiwa simu na nani sijui yule, kwa nini umeongea naye? Sasa wewe utaacha kuongea na binadamu wenzio? Kwani yule si alikuwa naye kiongozi ametolewa, sasa utaacha kuongea? Yule bwana akajua, yule bwana ameondoka na mengi. Sasa mimi nawaambia ukweli kabisa.
Ndio. Ndio naisubiri.
Na hili nawaambia kwa kuwa bado wanahangaika wanatafuta kocha pale, wamlete Jamhuri Kihwelo pamoja na Juma Mgunda.
Mwage kocha. Ya, nani wa kwanza?
Wa kwanza Jamhuri Kihwelo.
Jamhuri Kihwelo.
Yule ana uchungu na Simba. Amemwaga jasho lake pale na ni kocha. Wamfuate Jamhuri Kihwelo, wamfuate na Mgunda. Na ndio tunayejilingia sisi, anayetusaidia kwenye njaa ndio tunamfuata.
Kwa hiyo wana Simba. Kwa hiyo wana Simba
Wanafikia sehemu yangu nasema mfuateni kocha wenu, si mmemfanya kama mwanamke haya. Wallahi nakwambia.
yule nani atajua?
Leo mnamtaka, kesho mnamfukuza.
Juma
Sasa wewe unafikiri nani atakaye kuja kuinusuru Simba? Na wasipofanya hivyo wakasema watafute makocha wao kule, hatuendi kwenye makundi.
tofauti na Mgunda.
Hatuendi kwenye makundi. Hili nakwambia.
Mzee Saidi, kodi zako nazielewaga. Ulishanipa muda ofi, ulishanipa kodi kitambo kuwa kocha atakufika Christmas.
Nasema
Na kweli ili tena unaliongelea kama linaenda sawa.
nakwambia kama hawatomchukua Juma Mgunda kwa haraka aje aisaidie timu, makundi tutayasikia na timu yetu nzuri.
Nakuelewa. Na Jamhuri Kihwelo. Huenda tarehe 28 ikawa ngumu marudiano na Gaborone.
Inawezekana ikawa mazuri zaidi kwa sababu tunacheza nyumbani.
Ndio.
Umenielewa sijui?
Ndio. Uwanja wa nyumbani.
Tumeanzia ugenini tunakuja nyumbani.
Ndio.
Tunaweza tukajitahidi hapa hata tukasuluhu, tumeshapita. Huko tunakokwenda na huenda tukakutana sijui na timu gani, sijui nimesikia tetesi, nimezisikia kati ya timu ya Misri au timu ya Msumbiji. Hizi nchi mbili. Sasa wewe uende ukakutane na Wamisri, halafu una kocha.
Kocha na kocha aliondoka ambao ndio alisajili wachezaji wake wote leo ameondoka. Mimi sipate picha mzee Saidi hapo. Mnaachwa vipi kwanza?
Mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe nimekaa njia panda. Shida iko wapi?
Tatizo nini?
10%.
Shida teni?
Pasenti. Wewe umesajili, si tumekosa hela ya 10%. Sasa wewe subiri, si tutakuonyesha wewe. Wewe utaondoka hapa. Hawakumwambia babu umekuja na mbio za mwenge wewe.
Mzee Saidi.
Kila kanako kwenda anawafinya.
Hiyo ngoja kwanza. Mzee Saidi ngoja kwanza. Hiyo teni?
10%. Wewe unamtaka mchezaji?
Wewe
Bwana mimi huyu wa dola ngapi? Dola 30. Ah, dola 30 wapi bwana? Wewe chukua dola 20.
punguza kidogo hapa watu tupate ulaji.
Punguza kidogo. Ndio matokeo yake wanaenda kutuletea machezaji akina Pao Malijobe. Wewe umeona Yanga ipo hiyo habari. Kingine kinachomuumiza yule kocha Fadlu mpaka anaondoka, wachezaji aliyewamulika wako Yanga.
Wakosa. Wachezaji.
Aliyewamulika wako Yanga. Unakaa unasubiri nini?
Kwa hiyo ndo X factor wako leo wahitaji yeye kawakosa.
Ndio maana yake.
Sasa taarifa ilienda waje kule mpaka wakawa wamepata.
Mimi si ndio naye kwambia haya. Na tetesi zilitoka kwa kwamba siri ya Fadlu kwenda kwenye uongozi wa Simba imevuja Yanga. Na kuvuja ndio Celestine ya kwa. Si wamebeba Yanga.
Akina Kouma.
Sasa kumbe kina Kouma sijui wale. Wote wale aliwataka. Tutengeneze timu iseto. Sasa nao kwa wakamwambia, ah, wewe si ndio umezuia hela za usajili si tusipate. Wewe unangoka hapa. Cheza na Watanzania nini wewe? Ibilisi utatoka tu hapa. Umetukosesha hela sisi mwaka huu wewe. Wewe utaondoka tu.
Bwana mzee ameondoka.
Yule kaondoka. Alafu kashfa nyingi. Unafungwa wewe tu na Yanga. Nyamwangalie mbona nyinyi hamsemi? Mmeshindwa kujiandaa na timu, mnaenda kukutana na mahasimu wenu Yanga. Kwa hiyo mnanisema mimi naye maliza majumuisho.
Lakini matokeo yaliyoanza ya awali na Gor Mahia alionyesha kiwango kizuri, ila kaja na mtani ndio hivyo.
Babu, ndio maana yake, na ndio maana sasa nisikilize.
Kwa hiyo tena kwa siri kodi ilivuja pia huko.
Na ndio maana Fadlu akaona ujinga huu. Hivi mimi sinatakiwa na watu wenye akili zao
Na ile ofa ilianza toka mwaka jana kama unakumbuka mzee Saidi.
mimi nikae hapa nasubiri kitu gani? Watu wenyewe hawaeleweki hao. Uongozi wenyewe mbovu, hakuna cha maana chochote, nakaa nasubiri nini? Ndio maana huyo kabeba. We hata kurudi useme ngoja nikawashukuru wa Tanzania, kapita huko huko.
Kwa ile anaondoka kuna picha zinaonyesha na mabegi mawili huku na huku.
Wenyewe nasikia, wenyewe nasikia wanampelekea tiketi wakakuta chumba kitupu, kasepa siku nyingi.
Ah, mzee Saidi bwana.
Aya, mimi ndo nakwambia sasa hiyo kodi.
Mzee Saidi hizo kodi.
Aiye, kasepa siku nyingi, wanapeleka tiketi twende tuondoke turudi Dar es Salaam.
Twende Tanzania, mtu hayupo.
Hayupo. Mtu hayupo keshaondoka. Unategemea nini? Wewe acha, sisi tunapitia magumu mno na wale watu. Alafu ndio wamekaa kama visiki mpaka viende vikang'olewe na trekta. Wewe acha bwana wewe.
Vimeng'ang'ana.
Nafasi za maana ndio wamezing'ang'ania wao zenye maamuzi. Watu wenye maamuzi wamerudishwa pale, hawataki kuwapa nafasi. Peleka pale mtendaji mkuu Babla, utaona kila siku anapanguluka mmoja mmoja pale. Aliondoka huyu nani, huyu nani, huyu Manara.
Nani?
Leo watasembuse wenyewe.
Kwa hiyo Manara anaondoka kisa babla ile.
We mchezo nini? Si ndio alimwambia umekuja na mbio za mwenge, we Simba unaijua? Sasa ndio wanaipurukutua kila siku. Sisi tutasema tu. Na nangojea hiyo friji yao. Mama yangu mzazi, hatuwezi kukosa raha kwa ajili ya Yanga. Hivi hebu mimi nikuulize, kuna kituo gani cha redio ambacho hakimsemi Engineer Hersi?
Ndio. Vyote vinaongelea kuhusiana na ubora wake anaofanya.
Haya, kituo gani ambacho akimuongelea yule baba akipewa kitonge unasemaje? Yanga bingwa. Kamaliza. Hana kuuliza wewe.
Vyote vinaongea, vyote. Vyote.
Na juzi tu hapa wako pale kwenye tamasha lao wanapiga kelele, umetuwekea zoa zoa. Mzee tunaomba tu uongee kidogo. Ah bwana mimi mzee kidogo tu. Inauma hiyo wewe. Inauma. Babu inauma.
Pole sana. Pole sana mzee Saidi. Mimi najua unapita.
Mzee yule wamemng'ang'ania baba wa watu, yule wamemng'ang'ania garibu. Kapewa kitonge bwana. Mzee wewe ongea tu moja.
Mwaga hata neno moja watoto wasikie.
Basi hata asiseme.
Mashabiki wanataka kusikia.
Yani hata asiseme asalamu alaykum. Yeye kapewa tukasema Yanga bingwa. Kamaliza kaka.
Na kufika tena ngao ya jamii.
Kufika ngao ya jamii tumefunuliwa ngaza uso.
Bingwa tena.
Ndani mkakae huko na timu yenu, simejifanya mmemsajili Johnson Sowa nyinyi. Wewe acha bwana wewe, sisi tunaumia kweli ujue.
Sasa mzee Saidi, Hilo ni kweli. Mimi na imani ukiangalia kiuhalisia mnapitia wakati mgumu.
Mgumu mno.
Na wengi au kama msemaji jana aliongelea baada ya kurudi.
Kwanza yule ndo hata usiongee naye bwana wewe.
Aliwapa
Wote sisi tunawajua wale.
Ahmed Ally.
We achana naye bwana wewe.
Semaji, komando.
Hakuna bwana semaji wapi aende zake kule bwana.
Mzee Saidi.
Watu katika watu wanaotusaliti naye mmoja wapo bwana. Wewe unaongea vitu vinakuja kuwa tofauti vipi bwana wewe? Wewe ndio tumekwambia utuongelee hivyo vitu. Watu wanapiga masimu chungu mzima kwangu. Bwana mbona Ahmed Ally anatuzingua anapokiongea hakiji kile kile.
Eh?
Kinakuja tofauti. Kaka mimi napokea simu nyingi.
Sasa ngoja sasa Mzee Saidi.
Na sijui nani anayewagawia namba zangu mimi. Napata tabu usiku saa 8 za usiku. Nimelala na mke wangu. Mke wangu afushana ananiambia zima simu hiyo tulale. Nao watu wako hao ya Simba Simba kila siku tukiwakutana tunawafumua tu. Na mimi mke wangu maneno gani?
Yeye kama kawaida yake yeye upande wake anafurahi.
Maneno gani hayo bwana?
Ile upande wako naumia.
Bwana maneno gani hayo mke wangu bwana? Zima simu hiyo, lete huku simu hiyo. Mimi nataka kulala hapa alafu unakaa unapigwa pigwa simu.
Anaweka.
Kwa hiyo mimi napigiwa simu sana. Kwanza washabiki wa Simba wanachokiuliza, Ahmed Ally anachokiongea kinakuja kuwa tofauti. Kwa nini?
Lakini sasa anaongea kama msemaji kama uhalisia wa jambo analoliona.
Uhalisia wa jambo kama huna uhakika nalo achana nalo.
Vitendo vina
Sitaki siongee hili. Si wakufukuze ijulikane moja.
Kwa hiyo leo
Ukiitwa na vyombo vya habari sema bwana nilikataa kuongea hiki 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 hiki. Watu wamechoka kudanganywa.
ngoja Mzee Saidi. Leo komando semaji muhitaji. Leo namkataa.
Namkataa kabisa. Na mimi nikimkataa mtu na sababu. Sio si hivi hivi namkataa, nilikuwa nampenda sana Ahmed Ally.
Moja tu. Shida nini?
Shida nini wewe hujui?
Mimi sielewi.
Anachokisema hakifikii.
Kwa hiyo anaongea uongo.
Alama tatu za mnafiki niliwahi kukwambia.
Sawa.
Alama tatu za mnafiki. Nilijua tu utakuja. Ndio hizi, mnafiki mwenyewe ndio huyu hapa.
Sawa, nahitaji unielekeze. Huyu wa kwanza.
Aende polisi akanikamata, si kawaida yake kukamata watu. Wewe unaongea vitu havitimii. Maana yake nini? Unadanganya watu. Watu wanalalamika na usiikate. Aende akaione Mzee Saidi leo kasema mimi mnafiki. Unaleta maneno ambayo watu wa Tanzania wapenda soka wa Simba wanataka waone, je, alichokisema msemaji wa Simba ni kweli au sio kweli? Wewe unaleta utoto bana. Watu wanaumia, unaleta utoto kwenye mpira. Hii ni starehe shekhe.
Sawa.
Huwezi kunilazimisha nitoke kwenye starehe yangu. Simba naipenda ndani ya damu. Wamesimamisha kusajili wanachama wao wenyewe, sijui mbo, sijui nani, wapi na wapi bwana. Hata sasa hivi yule Fadlu kajiondokea zake.
Sasa yale
Mimi ningekutana na Fadlu ningemwambia Fadlu, niambie ukweli wewe, pale kwenye ule uongozi kuna shida gani?
ila Kiswahili hajui yule.
Tingepatikana hapo hapo. Kwani mbona nilienda kuongea na Mavambo, Kiswahili alikuwa anajua. Mbona mkalimani alipatikana pale pale?
Amavambo ulikuwa na mkalimani pembeni. Nani yule? Budo
Asijui alikuwa nani alipatikana, waamua wa umo kwenye meli umo.
alikuwa Kibu. Kibu.
Hata alikuwa sio Kibu yule, alitokea tu. Kaambia bana hii fans yake hii, nao akasema is this coming to telephone?
Ha?
Yani wa kumbe ananiona kwenye simu. Kaambia Mavambo.
Yeye Mavambo alikuwa anakuona wewe kwenye simu.
Na ndio kilichomponza hicho hicho. Kumbe wewe umesifiwa na yule mzee tunakungoa na wewe.
Kwa hiyo ameondoka kisa Mzee Saidi.
Sasa kumbe sasa kwani alikuwa anakosa gani yule?
Sababu unaongea wanasema kiwango kimeshuka.
Kiwango kimeshuka si
Kama unavyoona sasa hivi wengi wanalalamika kuhusiana na mashabiki wenu wa Simba. Jean Charles Ahoua. Kiwango kinaonekana kimeporomoka.
Jean Charles Ahoua huyu aliyetufungia goli aliyotupeleka finali.
Kiwango ukiangalia mechi zote mbili alizocheza kati ya Dabi na Yanga na hii aliyocheza na Gor Mahia. Wengi wanalalama.
Do.
Wewe upande wako Mzee Saidi unasemaje?
Sisi jinamizi lililotukuta ni kubwa mno. Na sijui tunajinasuaje watu wa Simba kwenye hili jinamizi.
Kwa hiyo kwa upande wako Mzee Saidi huwa yuko sawa?
Mimi napinga.
Unapinga?
Timu ina shida. Tutawalaumu mno wachezaji.
Wanasema naye kikubwa ana tamaa.
Bana, niliongea na wewe.
Ndio, sawa. Lipi?
Nilikwambia hivi, tukifungwa tutamlaumu Fadlu na benchi lake la ufundi au tutawalaumu wachezaji.
Uliniambia.
Tunatoka kwenye slogan ya maana ya kuwalaumu, tunawalaumu wachezaji. Sasa hivi tunamlaumu Jean Charles Ahoua. Mnataka nini nyinyi watu wa Simba msiyejielewa? Mnataka kitu gani? Mnataka achezeje mpira?
Kiwango chake kiwango kimeshuka, afu pia ana tamaa.
Wewe una uhakika kiwango kimeshuka?
Pia anaonekana ana tamaa kwenye ushi.
Haya, huyu kocha mnasema kiwango chake kimeshuka. Waarabu wanachukuaga vitu vibovu.
Hapana.
Kwa nini wamemchukua?
Kocha yuko vizuri.
Wewe sema sana, sio unasema hapana. Wanamchukuaga mtu mbovu.
Kocha yuko vizuri, hawachukui wabovu.
Leo hii sisi tunasemaje kuhusiana na Fadlu? Kafungwa mara 4 hatufai. Tunafungwa mara 4 na nani? Tunafungwa mara 4 na Yanga.
Na Yanga.
Kwa nini tunafungwa mara 4?
Ndio.
Ndio swali la kujiuliza watu wa Simba, sio unamkimbilia Fadlu. Timu sio Fadlu, timu ni uongozi ulioko madarakani.
Kwani anayetengeza mbinu za kimchezo ni nani?
Mbinu za kimchezo kama huna sponsors lazima utashindwa. Hata bondia unapoenda kupambana, management yako kama mbovu unafumuliwa.
Me?
Management. Utaki.
Sahihi, nimekubali.
Sasa kwani Kiingereza kibovu hiki na chenyewe? We vipi bwana wewe?
Sawa.
Kama management yako mbovu unagongwa tu. Hata kwenye mashirika management kama mbovu, shirika lazima litayumba.
Kwa hiyo sababu ya Fadlu asilaumiwe, inayetakiwa ulaumiwe ni uongozi nyuma.
Asilaumiwe Fadlu. Mimi nakuuliza swali, Waarabu wanachukuaga vitu vibovu?
Hapana.
Basi.
Akina Nabi wameondoka sehemu sahihi kabisa.
Sasa Nabi amechukua.
Kwa hiyo leo
Sasa hivi wanapiga hesabu waende wakamchukua yule kocha wa Singida. Halafu sijui na kocha gani mwingine, sijui Nabi, sijui nani. Wewe uende ukamtoe Nabi huko umlete hapa.
Nabi sikashaachwa kule.
Kwa uongozi huu.
Nabi naye Kaizer Chiefs washamwaga.
Kaizer Chiefs wanaweza wakawa wamemwacha ndio. Je, uchumi wao uko vizuri?
Kwa Simba.
Makocha wanatakiwa kulelewa. Kazi yake iwe moja tu, anachofikiria ni mpira, sio afikirie na maisha ya kula.
Ila kwa upande wako kama atakuja Nabi ni chaguo lako mzee Said.
Mimi hapana. Usiniletee mtu aliyokuwa kwa mahasimu wangu. Kwani nyinyi mnashindwa mpaka hiyo? Ni dharau. Si tulimwacha wao wameenda kuchukua, ni dharau.
Kwa hiyo kejeli zitaendelea pia, ukifumuliwa ndo zitazidi.
Zitaendelea na kejeli, alafu unafumuliwa ndo kejeli. Nyinyi mlimuona bora huyo. Hamna nyinyi mafala tu nyinyi. Sasa na ndio maneno tunayokutana nayo barabarani. Yanachosha. Sisi hatuna uwezo wa kuongea barabarani. Hata mkute mtu wa Yanga anaongea pale ukasema na mimi niende nikachangie, wewe tena unapita ndio unawapa kichogo kabisa wasinione.
Sasa hivi umepoa. Sasa na wewe maumivu ndo anazidi, ukirudi nyumbani tena dozi.
We acha.
Ukirudi barabarani dozi.
We acha. Mimi siku hiyo napigiwa simu saa 12.
Hauna haupoi mzee Saidi.
Saa 12 napigiwa simu ya kuambiwa bwana kocha kaishasepa.
Nani wewe? Ile hadi mimi unanipigia simu ile ananiambia, "Oya, subiri kwanza ndakujuza."
Haji tena Dar es Salaam.
Kumbe ulikuwa unataka kunipa ule mchongo.
Sasa wife ananiambia wewe, sisi unajua tumelala, unaona watoto wamelala, simu lako ngwengwele ngwengwele kila wakati, ngwengwele ngwengwele, natupigia kelele sisi. Watu wako hao, wewe hujui kuongea taratibu, ongea polepole bwana. Akia Mungu nakwambia.
Shemeji tena mama huko anakukaribia mzee Saidi, punguza.
Sasa wewe unamjibu nini? Tena nakwambia kabisa timu lako bovu hilo. Sasa unabaki tu haya bwana.
Unajibu.
Hata unajibu nini?
Vidozi zinaendelea. Kila kukicha unapigwa.
Udozi zinaendelea.
Leo uongozi, leo kocha anaondoka.
Kuna jamaa mmoja akanipigia simu yuko Marekani.
Alikuwa anasemaje mzee?
Yule jamaa ni shabiki wa Simba. Sikiliza watu wanavyoumia.
Kindakindaki.
Simba kweli kweli kanipigia simu.
Sawa sawa, Simba damu, Simba damu.
Ananiambia Mzee Saidi, kapiga moja kwa moja yani kwa namba za Tanzania. Mzee Saidi, shikamoo. Nikamwambia marahaba. Na hii yule ni mtu wa Kigoma. Marahaba. Mzee tunaumia jamani.
Nini?
Nini? Mimi bwana shabiki mwenzio wa Simba. Ehe. Nikakaa nikatulia nikasema ehe, anaanza kunilaumu.
Ngoja nisikilize kwanza. Anataka nini?
Baba anatamani hata kulia. Uvai na kwa pia. Kwa nini lakini wanatufanyia hivi?
Kila
Na wanawataja hao hao viongozi.
kwa
Yaani yoyote yule, yani sasa hivi hata ukitoka hapo ukiuliza, yani kama wao mimi wananiona muongo, mimi nawazushia. Wafanye sekula ya kutembea Dar es Salaam tu.
sekula.
Sekula tu wafanye sekula ile kwa kwamba bwana ehe, wewe unasemaje, unaupenda uongozi wa Simba uendelee? Watakwambia mimi sitaki hata kuusikia.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wenu hao wanasema kimbinu za kimchezo Fadlu kaishiwa na ndio maana anafungwa.
Na Yanga peke yake. Ila wakikutana na watu wengine wamekula za uso. Ila si Fadlu akikutana na Yanga kafungwa.
Kimbinu za kimchezo zina
Au ndio hao wanaowatetea viongozi wanaikandamiza Simba. Hao narudia tena kwa herufi kubwa, hao ndio wanaoikandamiza Simba kuwatetea viongozi madhaifu yao. Timu sio kocha, timu ni uongozi mjumuiko. Kocha anafanya majumuisho. Nilikupa mfano mmoja wa Patrick Phiri, alikuwa kocha wa Simba.
Ndio.
Yule aliwahi kucheza ligi, hakufungwa mechi hata moja.
Ni kweli nakumbuka.
Umenielewa?
Na kuna neno akaliingiza pale tu.
Hakuna neno akaliingiza kama la jeuri. Viongozi wa Simba wakamwambia, kwa hiyo unaleta jeuri, wewe unajua sisi tunapataje ushindi? Wewe unajua tunauandaaje ushindi? Kwa hiyo wewe unapoenda kuweka majumuisho yako wewe ndio unashinda, si ndio?
Wakaenda mwenye.
Wakamwachia timu.
Wakamwambia ndio mwenye CV.
Alipopolewa yule akatafuta njia ya kuondoka. Wewe bana, sisi tuna mengi. Mimi sijaanza kushangilia mpira jana wala juzi cha pesa.
Ndio najua mzee wangu.
Mimi sijaanza kuifuatilia Simba jana wala juzi.
Umeniambia historia yako muda mrefu. Naijua. Nafahamu ulivyo.
Rafiki ya babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio uliniambia hiyo.
Sasa hivi wote alhemu.
Mungu kawapenda.
Umenielewa bwana?
Sawa sawa.
Tunawataja saizi, Mwenyezi Mungu awaondolee.
Amen.
Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Majid Sefu, alishakuwa mwenyekiti wa Simba. Rafiki yake ndio babu yangu mimi, marehemu Mzee Juma Kuingwa. Umenielewa sijui?
Ndio ndio.
Yeye alikuwa ni shabiki mwanachama wa Yanga enzi ya kina Saidi Mrisho. Sisi tunatumwa, nenda kimbia kwa Bibi Chiku, kalete redio nije nisikilize michezo, na uole wako uchelewe.
Babu huyo anakutuma.
Hizo bakora utakazokula hapo anapiga sigareti yake.
Babu huyo?
Wewe watu wote
Ah. Kwa kumbe babu alikuwa Yanga.
sasa Mzee Juma Kuingwa, Yanga galagala.
Eh? Sasa wewe mbona ulimkimbia? Ulienda kwa baba?
Awe mimi si nakwambia niliishi na mjomba wangu alikuwa Simba ndo aliniporokochoa huku. Lakini kama ningekaa kule, azmi ningekuwa Yanga.
Ah. Wewe ungekuwa Mgalatia. Na ndio maana nawachukia sana kumbe.
Ningekuwa Mgalatia sijui nini. Alafu sasa bana kuna yule baba yule huko Marekani, mimi hata simjui. Ananiambia Mzee Saidi, Wagalatia hivi unaielewa vizuri? Nikamwambia nenda kafungue Wagalatia isome.
Hapo utajua maana ya Galatia.
Nikamtajia. Akachukua Biblia bana akafungua.
Kaipitia kweli.
Akaniambia mzee, hapa nilipo nimeshika Biblia. Anasema, ananisomea, alinisomea mstari mmoja.
Mmoja anasema
Akasema Yesu anasema, enyi nyinyi wa Galatia, ni nani sijui kawafanyeni mmekuwa hamuelewi, hamsikii, wabishi? Nikamwambia hapo hapo panatosha.
panatosha. Kwa hiyo hiki salamu
Hawa wabishi sio wabishi. Akasema Yanga wabishi.
kila kukicha Mzee Saidi.
Mzee ukosei unayoyaongea, hawa wabishi.
Kwa hiyo Mzee Saidi, kodi yako imeenda mule mule.
Na Yanga wabishi kweli. Mimi sija
Kuwa itafikia hatua kocha watatu wao mmoja hapo mapema anaiaga.
na kashaondoka.
Na tayari kodi ulioniambia imefikia.
Kashaondoka. Dosa anasema mimi mchawi. Mimi sio mchawi.
Nani huyo?
Dosa ananiambia wewe mzee mchawi, na mimi haya mimi na uchawi gani?
Dosa.
Sina tunguli.
Sasa shida uchawi wa nini? Au unayajua mengi ambayo yanayojiri.
Asijui mwenyewe mtoto. Sasa shauri yake yeye anawachukua chokonyoa Galatia.
Ila mimi Mzee Saidi hata mimi unaniacha njia panda.
Wagalatia sio.
Mimi hapo imani kidogo kwa Mzee Saidi sikuelewi.
Wewe sio unielewi.
Wewe unachokiongea kinakuja kinatokea.
Sasa mimi nakwambia hivi, mimi hata sasa hivi.
Au babu ulisi wa babu.
Wewe ngoja, mimi hata sasa hivi waniambie kwa kwamba Mzee Saidi leo tunakukabidhi Simba mechi na Yanga.
Ha? Unawapopoa Yanga?
Mimi mtaniona kata ila.
Ngoja Mzee Saidi.
Yaani nini?
Uongozi unakuchagua bwana.
Mimi unasema bwana Mzee Saidi tunaenda kukutana na Yanga, tunaomba msaada wako.
Ehe.
Alafu mimi nawaambia acheni unafiki, ondokeni wote.
Wakuache kama wewe na wachezaji tu.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Ehe.
Nyinyi si ndio viongozi?
Ndio.
Wote msishughulike wala msisogee. Alafu mimi nawapa wenyewe wenye timu yao. Ala, Simba ina wenyewe, wako pembeni.
Ah. Ngoja kwa Mzee Saidi. Wala kuniambia ile ni timu ya wazee wa pembeni.
Sasa kumbe wewe umeona wako wazee pale. Wana wale wote mimi naingia kwenye vyombo vya habari nawaambia wazee wa Simba kokote mliko na wahitaji. Tuna mechi na wasimu wetu. Uone kama Engineer Hersi hajakimbia yule kwangu.
Mzee Saidi maneno nayatupa lakini haya.
Shauri yako.
Wanakusikia?
Wacha wasikie.
Wanakusikia lakini.
Wewe unafungwaje kila siku na Yanga?
Itatokea siku Mzee Saidi unapigwa simu uende. Tarehe 13 sio mbali.
Nakwambia hivi, cha kwanza nawaambia wote tokeni, msishughulike na timu. Iacheni timu. Afu mimi naingia kwenye vyombo vya habari.
Unaenda kulimaliza.
Nawaita wote.
Wazee wa Simba.
Mkutano wa Simba, wanachama wote njooni. Alafu hakuna chombo cha habari hata kimoja kinaingia kwenye mkutano.
Kwa hiyo mnamaliza nyinyi wenyewe bila
Sasa kumbe sasa useme na wenyewe wajipange. Njooni tunakwenda mafichoni.
kwa hiyo waandishi wataki hapo.
Wa nini sasa?
Huo ni mkutano wa siri wewe wenyewe.
Wenyewe sisi tunakaa mule ndani tunajifungia. Tunatoa moja, tunaweka mbili, tunaweka tatu, tunaweka nne, mpaka ikifika tano tunatoka na jawabu. Alafu unatengeneza kamati ya muda wa ghafla. Hiyo ndio kamati ya maafa.
Kamati
Ya maafa unaitengeneza pale faster.
inayokuja kuua kabisa hiyo.
Ndio inapeleka maafa Yanga.
Bwana Mzee Saidi.
Ya mimi sinakwambia.
Ila mimi nakwambia wanakusikia Mzee Saidi.
Wache wasikie, si wananiona michizi.
Ngoja itatokea siku naitwa, utaweza kweli kufanya?
Nakwambia hivi, na hawatoniita, watajua huyu kweli atakuja kutuambia tusisogee na timu, tunapata wapi hela? Aende zake huko na njaa zake.
Kumbe unajua wewe ukienda pale wale watatoka kweli.
Mimi nawaondoa, nawaambia sogeeni mbali. Msiguse chochote. Alafu mimi nawaita wenyewe wenye timu yao wapo.
Ila Mzee Saidi leo umeniacha.
Tena wengine wako mbali, si tunaumia cha pesa. Na haya maneno sio kama mimi naongea labda nafurahisha genge.
Mimi najua mzee, mimi nafahamu. Najua Mzee Saidi, nakuona na nafahamu.
Mimi nimefika pale stesheni, watu wote unaokuta watu wa Simba wameinama. Ndio wametuwekea na bango pale.
Hamna la kuongea.
Lile la goli.
Wamelisogeza bango la Simba pale, watu cheke vizuri watu wa Yanga.
Lile mlofungwa. Alafu sasa unaenda na mwendo wanaskani pia Manula.
Simba ya zamani, Simba ya nani? Simba yule mchezaji yule aliyetokea Azam kwenye Simba Day.
Yupi yule? Manula. Mchezaji gani?
Wanamwita nani? Nani? Limenitoka bwana jina lake, alitokaga Azam.
Alienda Simba.
Yeye alikuja Simba. Wanamuita nani? Naye hakucheza hata mechi moja, hata alikopotelea mpaka leo sijamsikia. Ndio Simba inapotea hiyo.
Mwaka gani huyo mzee Saidi? Mwaka gani hiyo mchezaji?
Ilikuwa tamasha la Simba, ndio mama aliendaga kwenye tamasha la Simba, rais wa Jamhuri ya Muungano.
Ile ya nyuma.
Wamepiga nayo picha. Anaitwa nani?
Nani?
Tena mama kamwekea mkono hivi. Nani sijui yule. Nimeenda asubuhi, nimeliona asubuhi pale, hata sikuangalia.
Kwa ile lipo lile.
Hata watu wa Yanga wananiambiaje, mzee Saidi bango lako hilo. Kuja kugeuka na mimi mtume, kumbe umeliweka hapa hili.
Kwa ukifika tu ili hapo unaliona kabisa.
Ukishuka tu kwenye daladala ukigeuza hivi ngaa hili hapa.
Mateso yanazidi.
Wewe acha wewe.
Mateso ya uwanjani pia nje ya uwanja pia.
Yule mchezaji bwana jina lake limetoka, sio anaitwa nani? Wewe acha bwana. Simba ina wenyewe.
Mzee Saidi bwana, mimi najua tumalize na tufunge kipindi.
Ndio.
Neno la mwisho kwa klabu yako ya Simba Sports Club kulingana na lililotokea kama hivyo kuhusiana huyu kocha kuondoka, pia wengine wanalalamika wachezaji viwango vinaonekana hafifu tofauti na vile walivyokuwa wanategemea.
Hebu ngoja Chapesa.
Naam.
Ngoja mdogo wangu Chapesa, na kushika ili bega lako.
Ndio mzee wangu.
Ili bega la kushoto ili.
La kulia.
Ambalo ili la kulia Ambalo hili ndo nalalia hili.
Kulia Ufu wangu kulalia.
Kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Sio ndo naomba ufe.
Ndiyo, sawa.
Nisikilize vizuri.
Sawa sawa.
Wale binadamu, wale wachezaji binadamu, na wale wachezaji wana mtu wao, kiongozi wao.
Ni kweli.
Kiongozi wenu anaondoka, nyinyi mtakuwa na raha gani? Je, mpira tuliocheza na Gor Mahia ndio mpira uliochezwa na wale
Yanga.
Gaborone?
Hapana.
Jibu hapana, ule ulikuwa mkubwa.
Kabisa. Mpira mkubwa hadi na dabi ulikuwa mpira mtamu.
Mpira tuliocheza na Yanga, je, mpira ulikuwa mdogo?
Mpira mkubwa kabisa.
Ulikuwa mpira mkubwa.
Tena sana.
Kwa nini mnashindwa kujiuliza kwa nini leo hii Simba pale wameenda kucheza mpira mbovu, wameonekana wao ndio wana mpira zaidi?
Maana
Shida iliyopo, wachezaji walikuwa wameshaathirika kisaikolojia kuwa kiongozi wetu anaondoka, je, ajaye atakuwaje? Ndio wanachofikiria.
na ikiwa sajili ndo kwa wasajili wao. Wenda atakayekuja miwe sikutaki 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 akaanza upya.
Sasa kumbe kwani anashindwa kusema na uongozi wenyewe ule? Wanakubutueni tu. Uongozi ule wa kuwatoa kina Mavambo kina nani wamefukuzilia mbali wote, tokeni.
Wenda atakayekuja kina Mpanzu akamwambia mimi uchezaji wake siuelewi.
Tena kama huyo Mpanzu ndio Yanga wanamtafuta kila siku. Mimi nakwambia angalia sana hata yule mtoto mweupe yule. Yule beki yule mweupe yule.
Huyo beki. Hii beki.
Mimi ndo nakwambia naanzaga hivi hivi. Watu wanasema mzee yule, mzee yule, mzee yule shwa.
Ni kweli?
Mohamed Hussein si huyo hapa.
Sana Zimbwe huyo. Anakula burudani.
Ana ubaya gani yule?
Anaangala ana medali mbili sasa hivi.
Zote kapewa na nani?
Baba.
Shauri yako, lete kingine.
Mambo yanaenda. Maisha yameenda. Mzee Saidi, mimi sina jipya la zaidi na imani tulichokuwa tunakiongelea leo ni hususan Fadlu pamoja na ushindi wa Simba ambao ulikuwa ameshinda.
Na timu yenyewe.
Mimi nikupe kwanza pole Mzee Saidi kwa ile kilichotokea.
Sawa, nashukuru.
Wenda wewe kwa mashabiki wenzio unachotaka kuwafikishia habari halisi kuwafikishie. Lux.
Tupige kelele, Mgunda na mwenzie waje pale. Wakiwa wao wanawatafuta makocha wao wanaowataka.
Bado.
Mgunda aje, atatuvusha.
Arudi Mgunda.
Aje kwa vyovyote vile. Lakini wakisema wanatafuta makocha wao wao, kaka, makundi tutayaona kwa wenzetu.
Kwa hiyo mkamvunjie mkataba kule na Mungu mumlete huku.
Ndio manake.
Mkamtoa kwa Majaliwa.
Basi.
Bwana, hatuna la zaidi. Huyu na Mzee Saidi anacholalamika, anatoa taarifa au rai kwa viongozi wa Simba. Anachowaomba, tafadhali musiende kumtafuta kocha mwingine yoyote, mumrudisheni yule yule ambayo anaifikishaga Simba kwenye shida kama hizi, anajaribu kuitoa kwenye mawazo na kuipeleka sehemu nzuri. Nani huyo? Ni Juma Mgunda. Hatuna la zaidi, tunachowaomba wapenzi watazamaji wa Chapesa Media, halio kikubwa zaidi muendelee kusubscribe, kutufollow na kulike na kucomment katika channel yetu. Asanteni sana.